Jambo la kwanza ni tumeona ni vyema siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 4 tukutane na akina mama wajane walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kundi hili ni miongoni mwa Watanzania tunaoishi nao wenye changamoto nyingi sana, na changamoto zao tumezigawa kwenye makundi matatu. Changamoto ya kwanza, wajane wengi wanateseka na mirathi, na ndani ya mirathi wako ambao tayari hukumu zimeshakwisha kutoka, lakini maskini ya Mungu wanashindwa kukazia hukumu na mwisho wake wanabaki wanalia. Wako wengine ambao hawana pesa ya kuwalipa wanasheria, lakini wako wengine ambao hawajui hata waende wapi ili waweze kufanikiwa kupata haki zao. Walichuma pamoja, wameteseka pamoja, lakini wamebaki wakilea watoto bila mali, na wengine wakifukuzwa hata kwenye nyumba walizochuma na waume zao enzi zao uhai wao. Lakini la pili, tuna 4% zinazotengwa kwa ajili ya kila manispaa kwa wanawake, na Mheshimiwa Rais ameelekeza hizi fedha zitumike kwa ajili ya kuwawezesha wanawake bila riba. Tunahitaji pia wajue wakina mama hawa ili waweze kuzipata hizo fedha. Lakini jambo la tatu, wamebaki kuwa walezi peke yao, wanalea watoto kwa mazingira magumu na wanahitaji msaada wa uelewa au makubaliano au mafundisho baadhi ya maeneo ili waweze kuyafanyia kazi, ili watoto wao pia wapate nafasi nzuri ya kuweza kufanya shughuli zao katika mazingira mazuri. Kwa sababu hiyo nimeandaa kongamano, lakini nitakuwa na wanasheria na mimi nitakuwepo kuanzia asubuhi na wanasheria wetu watakuwepo kuanzia asubuhi, na kuhakikisha kwamba kila ambacho Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliagiza wakati wa siku ya sheria na kuitaka mahakama iongeze spidi ya kuwasikiliza wajane hasa kwenye swala zima la mirathi. Na sisi kama mkoa tumeamua tuungane na mahakama kuwasaidia kuwapa takwimu halisi zilizoko mtaani ili wanapofanya shughuli zao wawe na picha kamili ya kujua nini kilichoko katika mazingira yao. Kwa hilo ni moja la muhimu, na niwaombe wajane wote walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam wafike bila kukosa siku ya Alhamisi kuanzia asubuhi saa 1, na nimewaandalia chakula cha mchana tutakula nao pale kuhakikisha kwamba matatizo yao tunayashughulikia, wapate haki yao, kwani wajane nao wanastahili.